Masanja Television, we do gospel.
Yes, mtazamaji wa Masanja TV kutoka jijini Dar es Salaam, Mega Mkate 2019 na Press Power Radio, tupo hapa kwa ajili ya kukitazama kile ambacho kimeandaliwa na watumishi hao wa Mungu, Press Power Radio pamoja na GPCC Gospel Power Community Church hapa jijini Dar es Salaam. Tunaye Hondwa Mathias, mmoja kati ya waimbaji ambao wataperform leo katika jukwaa la Mega Mkate hapa nchini Tanzania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen baba, amen, amen, amen.
Mzima.
Safi kabisa bro.
Kimya sana mzee.
Ah, nipo.
Watu wanauliza Hondwa yuko wapi, kwa sababu tumezoea amsha amsha hapa na pale na vitu kama hivyo.
I say mimi nipo. Yap, naendelea kusikika kabisa.
Hongera kwanza, unapendeza sana.
Nashukuru sana, kawaida yetu.
Yeah. Umekuwa ni moja kati ya watu ambao mnaalikwagwa kila mara matamasha haya yanapoandaliwa. Unajisikiaje kwa fursa hiyo na nafasi hiyo?
Ya, najisikia vizuri kwa sababu ni kweli waimbaji wapo wengi sana. Tusiposema Tanzania, tuseme tu Dar es Salaam wapo wengi. Kwa hiyo naona pia wakati mwingine ni neema ya Mungu. Yap.
Sawa. Wewe na Emmanuel Mbasha ni moja kati ya watu ambao mlikuwa mna chemistry kubwa sana, uhusiano wa karibu ambao mlikuwa mna share katika kazi na vitu kama hivyo. Sasa hivi tunaona ule uhusiano wenu kama umekata hivi. Kuna chochote ambacho kinaendelea labda watazamaji hawakifahamu?
Mimi nafikiria kilichotufanya mimi na Mbasha kuwa karibu ni huduma. Kwa sababu ya wimbo tulifanya collab na tukawa pamoja. So sasa hivi naendelea kuachia ngoma zangu, ndio maana unaona labda nimekuwa busy peke yangu. Ya, lakini fresh.
Hakuna chochote ambacho kinaendelea.
Hamna, kwangu mimi hamna tatizo.
Wanazengo wanasema labda kuna mabifu fulani amejitengeneza na nini.
Ah, mimi sijui kwa kweli, ila kwangu mimi na amani. Safi.
Lakini ile chemistry ilikuwa poa sana kwa sababu wote watu wa kuwaka, wa kupendeza, mnafanya kazi nzuri. Amuoni kwamba ni vizuri mkirudisha tena?
Ya, ilikuwa poa, ilikuwa poa. Na by the way ikitokea labda kwenye huduma kama hivi fresh tu tunajumuika pamoja, lakini lazima sasa mimi nisimame kama mimi kwa ajili ya kusukuma kazi zangu.
Sawa. Yeah. Tutegemee nini kutoka kwa Hondwa Mathias mwaka huu 2019?
By the way, nimeachia wimbo mpya. Nimeachia wimbo mpya unaitwa Kwa Neema. Tayari yuko YouTube video. Ya, unafanya vizuri, namshukuru Mungu sana kabisa.
Maneno kutoka kwake Hondwa Mathias kuhusiana na kile ambacho yalikuwa maswali mengi kwa watazamaji na watu wengi ambao wanafuatilia gospel nchini Tanzania. Hondwa kafunguka mengi, unaenda kuperform, tutegemee nini kutoka kwako?
Ah, kiukweli hata hapa nimesimama naona kule pana waka, yani najisikia kama vile nika ya, so kiukweli nimejiandaa vizuri kama unavyoona matamasha yote Mega Mkate, kiukweli namshukuru Mungu ananipatia kibali sana. Kwa hiyo imani hata leo Mungu atanipatia kibali na tutafanya vizuri zaidi. Ya, tutarajie mazuri.
Asante sana Hondwa. Asante sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Masanja Television, we do gospel.